Wilaya ya Rombo. Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto ya tumbo, nikaenda hospitali wakaniambia nina uvimbe kwenye figo.
Ehe. Ukaenda hospitali ukasema una uvimbe kwenye figo.
Ikawa walinipa dawa nikatumia, zilivyoisha nikaenda kupima, hali ile ikawa bado inaendelea.
Ehe. Ehe. Hali ile ikawa bado inaendelea.
Ikabidi dada yangu aniambie nipande gari nije Dar es Salaam.
Dada yako akakwambia upande gari uje Dar es Salaam.
Siku ya Jumanne alinileta kwenye maombi hapa.
Siku ya Jumanne akakuleta siku ya ICU. Baada ya maombi nini Mungu akutendea?
Jumanne na Alhamisi.
Jumanne na Alhamisi.
Baada ya kutoka kwenye maombi siku ya Ijumaa nikaenda hospitali.
Ehe. Ndio.
Nilipoenda kupima wakaniambia hawaoni ugonjwa wowote.
Pigia Yesu makofi mazito. Washa, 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 washa. Mwambie, ukapimwa akakwambia nini?
Akaniambia hamna tatizo lolote.
Hakuna tatizo lolote. Na wakati mara ya kwanza alikwambia una ugonjwa.
Eh, labda eh,
Baada ya upako Mungu akakufungua.
amina amina kabisa.
Vipimo akasema hauna ugonjwa.
Hauna ugonjwa, akanipa vidonge, akaniambia labda tuangalie, labda mfumo wa mkojo utakuwa na matatizo, niendelee kutumia.
Eh, ndio.
Eh,
Imeisha hiyo, mwambie jirani imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Kwa jina pigia Yesu makofi na vigelegele.
yes.
Ninatabiri kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Makofi mazito. Pigia tena Yesu makofi mazito. Baba, unayo furaha.
Na amani kabisa kabisa.
Ukipewa dakika moja uzungumze jinsi Mungu alivyokuponya, una amani kiasi gani?
Kwa kweli nina amani mpaka sijui hata la kuongea.
Na unaizungumziaje madhabahu hii?
Yaani madhabahuni ya ukweli ya ukweli kabisa.
Pigia Yesu makofi. Haleluya! Wewe na wewe pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wengine ni uponyaji wa ndoa, pokea. Wengine ni biashara, pokea. Wengine ni ndoa, pokea. Katika jina uvimbe kwenye figo.
Ndio.
Baada ya upako wakwambia hauna kitu.
Akasema hatuoni kitu chochote.
Ndiyo, pigia Yesu makofi.
Eh,
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia makofi mazuri. Ay, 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 ay. Haleluya! Piga makofi mazuri kwa Yesu. Mishumaa imekuwa midogo. Sema amina. Haleluya! Keki inapowashwa maisha yako yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Baba, nataka uambie watu wawili ambao hawaamini, unawashauri nini?
wakimbilie madhabahuni ya ukweli kabisa
Wakimbilie madhabahu hii.
kabisa.
Hebu fikiria kutoka Kilimanjaro mpaka hapa, na Mungu amemfungua. Wewe upo Kibaha, bado endelea kudanganywa. Sema amen. Kazi inafanyika mbele ya macho yako, bado endelea kufungwa. Watu kutoka Moshi kuja kupona uponyaji, na wewe lazima upokee uponyaji leo. Lazima kazi za Mungu zifanyike katika jina, katika jina. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Na amani tele kabisa.
Nenda kawashuhudie watu huko Kilimanjaro, si bado uko na sisi? Kuweze tena, nimekubariki. Nenda kawashuhudie watu huko duniani. Pigie Yesu makofi. Figo imesikia sauti ya Nabii Peter Miwani kwa jina uvimbe umesikia sauti ya Nabii Peter Miwani. Ni neno gani gumu liko kwako linakushinda? Leo keki ipo na ishawashwa, kwa jina la Yesu utafunguliwa. Pigie Yesu makofi. Changamka, leta betri.
Naitwa Hilda Mganga.
Alida Mganga, Hilda Mganga, natokea Tanita.
Ndiyo, natokea Tanita. E,
Bwana amekufungua nini? Ulikuwa na changamoto gani?
nilikuwa nasumbuliwa na kiuno muda mrefu, inapita hata miezi 6.
Ehe. Miezi 6 kiuno kinakusumbua.
Ndiyo, ndiyo, nashindwa kuinama kudeki mpaka na deki na mopa.
Kinakusumbuaje? Una deki na mopa, kiuno hauwezi kuinama.
Ndiyo, ndiyo.
Baada ya upako na kufunguliwa, nini kikatokea?
Niliendelea kuja hapa madhabahuni. Baada ya hapo nikapata safari, sikuja.
Ehe. Ehe. Ndio.
Jumapili ulisema mtu mwenye tatizo lolote asogee mbele, nilisogea.
Ehe. Ndio.
Nilivyorudi nyumbani nikawa najisikia kidogo nakaa vizuri.
Wameisha kimbia. Ehe. Ndio.
Nikamwambia jirani yangu, nikamwambia mbona yale maombi yamenisaidia, nikiinama sasa hivi yale maumivu siyasikii.
Anza kuwanausha watu. Ehe. Ndio.
Akaniambia.
Ndio umepokea uponyaji.
Ehe.
Kuanzia hapo na deki na inama na deki bila mopa.
Ehe. Bila mopa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Naomba piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga na kigelegele kikubwa. Chapa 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 chapa. Pokea na wewe kwa jina la Yesu. Unasema mgongo ulikuwa huwezi kuinama, lakini kiuno ulipokuja hapa Jumapili nikasema wenye magonjwa njoo tu, Yesu anawaponya na ukapona.
Ndio, kiuno. Ndio. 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 Ndio.
Na wewe pokea uponyaji unaotaka kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Sauti zenu ni ndogo, watu wa Kibaha, yaani sauti yenu bado haimtetemeshi Yesu. Pokea uponyaji wako unaotaka, uponyaji wa ndoa na uchumi na biashara. Yesu akutendee. Mama, baada ya kupona unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu naweza kufanya kazi zangu vizuri.
Haya, inama na inuka, inama, fanya hivi, inuka. Haya, chuchumaa, chuchumaa, inuka. Jamani, anaweza hawezi? Fanya hivi, fanya hivi, Hilda niangalie, fanya hivi. Anaweza hawezi? Pokea nawe mgonjwa uinuke na utembee kwa jina la Yesu. Na yule aliyoko nyumbani apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Aliyoko kijijini, Yesu. Pokelea hata na mwingine kwa jina. Haleluya. Hilda, ukisikiliza, inawezekana kuna mwingine naye ana ugonjwa kama huo, ana mgongo na kiuno, amehangaika hospitalini hajapona. Unamshauri nini?
Na washauri madhabahu hii ina nguvu na nguvu ya hapa inatenda kazi.
Ehe. Ndio.
Yeyote ambaye hajaamini, kwa kweli madhabahu inatenda kazi.
Ndio.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Nimependa hiyo. Yoyote madhabahu asiyeamini natenda kazi. Kwa leo umepewa na sauti ya kuwabembeleza kabisa. Sema amina. Kuonyesha kwamba Yesu ana watu wengi katika hii nini? Madhabahu, anawafungua, anawaletea ujumbe wa namna pekee. Sema amen. Amini na wewe leo kutoka kwenye ibada hii, ugonjwa wako unaisha hapa hapa. Amina ya mtu mmoja inafanya nini? Wenzako walete kwa Yesu. Walete ukahubiri matendo makubwa ambayo Yesu amekutendea kwenye madhabahu, na upate kusimama na ujisajili kwenye fomu ya ushirika ili Yesu aendelee kukufungulia na mengine.
Kwa Yesu. Amina. Amina.
Naomba nikushikie mkono wako nikutabirie baraka. Bwana akufanyie na mengine kupitiliza na hayo, kwa jina la Yesu aliye mwaminifu. Nenda ukawashuhudie watu wengine. Pigie Yesu makofi mazuri. Anapokuja dada huyo, piga makofi mazuri kwa Yesu. Hizo ndizo kazi ambazo Yesu anazitenda madhabahu hii. Ni kazi zilizotukuka, zinatendeka wazi wazi na machoni petu, na ushuhuda unatendeka hivi hivi mbele ya macho yetu. Natumaini na leo hapa kiwango chako cha imani kiongezeke na Yesu anaenda kukutendea. Okay, Rose Kiwale, karibu.
Bwana Yesu ni mshindi.
Ni mshindi, ameshinda kifo na mauti. Karibu mama.
Amina.
Ndio.
Mimi nabii
Ndio.
huwa siachi kusema kila napokuja mahali hapa kwamba mahali hapa Mungu yupo.
Ehe. Ndio. Mungu yupo.
Nasema hivi kwa sababu gani? Ni mengi amenitendea.
Ehe. Mengi amekutendea.
Ndiyo.
Ndio, amekutendea mengi yapi? Tangu umemjua Nabii Peter Miwani, umejua madhabahu hii.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa ni mdhaifu, na siku ya kwanza nimeingia hapa nikapata unabii, kweli nilifunguliwa siku ile ile,
Ehe. Ndio. Ndio. Pigia Yesu makofi.
na sikukata tamaa, nikaendelea kuhudhuria mahali hapa.
Ehe. Ndio.
Kuna mtoto wangu yule aliyekuwa anaumwa macho, na yeye alifunguliwa mahali hapa.
Ndio. Yule ambaye alikuwa haoni, macho yamevimba.
Ndiyo, kwa sababu baada ya kufika nyumbani aliniuliza, akaniambia, shangazi, kwani pale kilitokea nini?
Ehe. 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 Baada ya uponyaji ule.
Ndiyo, kwa sababu baada ya kumwagiwa maji mimi pale nilipoteza fahamu.
Ehe. Ehe.
Na kweli nabii aliburuzika sana mahali hapa, aliburuzika kwa kurudi nyuma.
Ehe. Ndio. Pale alipomwagiwa maji ya upako.
Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo kile kitendo cha kujifuta macho, alipofanya hivi akafungua macho, ndio akili yake ilivyofunguka na uponyaji ndivyo alivyoupata.
Ikafunguka. Pigia Yesu makofi. Wangapi wanakumbuka yule kijana kipofu aliyeponywa? Nyosha mkono juu. Wote wanakumbuka. Ona, wote wanakumbuka. Sema amen. Aliponea hapa kwenye madhabahu.
Ndiyo.
Na siku hiyo hiyo alipewa nabii pale, akaja hapa akamwagiwa maji, akaambiwa atakapomwagiwa ataponywa.
Ndiyo.
Na ikawa hivyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na akaja akashuhudia. Ehe, tuambie kingine.
Yule mjukuu wangu mimi hajawahi kuvaa kiatu yule.
Hebu mjukuu anaitwa nani?
Huyu hapa anaitwa Elvis.
Elvis, njoo mjukuu.
Hajawahi kuvaa kiatu hata siku moja.
Hajawahi kuvaa kiatu hata?
Alikuwa anavaa.
Alafu baadaye kifungo kaingia.
Akaungua moto. Huu moto umechukua karibu miezi 6 bila kupona. Na nilikuwa nakuja naye hapa akiwa na kidonda chake hivi.
Ndiyo tumekiona.
Ndiyo. Baada ya kuhudhuria madhabahu hii ndio mtoto akapata uponyaji wa huu mguu.
Pigie Yesu makofi.
Akawa anafunguliwa kidogo kidogo. Alikuwa anafunguliwa kidogo kidogo. Leo nabii nimekuja naye akiwa amevaa kiatu huyu mtoto.
Wewe ungepiga makofi makubwa. Ungepiga na kigelegele kikubwa. Sema Yesu tusaidie. Kwa mikono yako sema Yesu nisaidie. Unaweza kuona maisha ya mama anafunguliwa hatua kwa hatua. Hebu sema hatua. Sema tena hatua. Hatua. Kwa mama mtoto amefunguliwa amevaa kiatu.
Ndio.
Okay, tuendelee. Huo ni ushuhuda wa tatu.
Jambo lingine nabii.
Ni ushuhuda wa nne huo,
Ilikuwa tarehe 25.
Ndio.
Nilikuja mahali hapa. Nilimkuta Kaka Godi.
Ndio.
Kaka Godi.
Ndio.
Na Na kijana mwingine hapana.
Selemani.
Na kijana mwingine walikuwa Walikuwa wawili.
Isaka anaitwa. Sawa.
Kaka Godi nilimkuta anaweka maputo, anapamba.
Ndio. Ndio.
Anapamba.
Ndio.
Mimi watoto wangu hawa niliwaacha nyumbani. Mimi nikasema mimi nawaacha, mimi natangulia.
Ndio.
Lakini nilifanya vile kwa sababu kila ninapokuja mahali hapa nakuta kanisa ni chafu.
sawa, Ndio.
Nakuta uwanja ule mchafu.
Ndio.
Alafu tunaingia tunasali na sisi wanawake tupo.
Ndio.
Mimi kile kitendo kilikuwa kinaniumiza.
Ndio.
Nikasema leo tarehe 25 nitatoka nitakwenda kufanya usafi kanisani.
Ndio. Pigia Yesu makofi kwa maono haya makubwa.
Kweli nikamkuta Kaka Godi anapamba.
Ndio.
Niliumia kwa sababu hili kanisa kina mama tupo, lakini Kaka Godi yeye ndo anapamba maputo.
Na wakati atakuwa wa mama.
Ndio.
Ndio.
Mimi niliumia. Kweli nikaambia Kaka Godi endelea na yule kijana, mimi nikachukua ufagio. Nikafagia hili kanisa pote.
Ndio.
Mimi mwenyewe.
Ndio.
Baadaye wakaja mabinti zangu wawili. Akiwepo Lecho, akiwepo na huyu.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu shika ufagio. Tarehe 25 yule nabii. Shika ufagio.
Ndio.
Kweli huyu binti yangu tarehe 25 alifagia uwanja wote wote.
Ndio.
Yeye mwenyewe akiwa mjamzito.
Ndio.
Tarehe 25 ile tumetoka na baraka zetu tumerudi nyumbani. Nafikiri toka tarehe Ndio, Krismasi.
Ilikuwa ni Krismasi eh?
Kwa toka ile Krismasi nafikiri hatujarudi tena hapa.
Sawa. Ndio.
Tarehe 31 mwanangu huyu alianza kuumwa kwa sababu alifanya usafi akiwa na ujauzito wake.
Ndio.
Tarehe 31 tumekula chakula pale, tumeingia ndani kwenda kulala. Hakuna mtu yoyote anayeumwa. Mimi nikaingia kwenda kulala. Kwenye saa 9 naamshwa. Mama, mama, mama. Mdogo wangu akaniambia, dada, mama Elvis anaumwa. Nikatoka.
Ndio huyu hapa.
Huyu hapa. Anaumwa. Nabii sasa uumwaji wake yeye mwenyewe akawa amechanganyikiwa.
Huyu mtoto
Ndio. Nimetoka tu ananiambia mama, mama, mama mtoto wangu. Mama mtoto wangu. Mama mtoto wako wewe. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Hata jinsi ya kutafuta usafiri nilishindwa.
Ndio.
Huyu alibebwa kwenye pikipiki. Alipofika hospitalini, huyu alitaka kuzalia mlangoni.
Sawa kabisa. Mlangoni.
Ndio. Fika pale mdogo wangu alipozoza zile dalili akamwangusha miguuni. Akaita daktari, daktari, njoo nisaidie. Kwa hiyo daktari akatoka. Kitendo cha kumtoa pale kuingia ndani moja kwa moja anazaa. Kwa kweli Mungu amenitendea kwa hili.
Pigie Yesu makofi.
Kwa sababu ni tofauti na mtoto huyu wa kwanza aliyemzaa.
Lakini rejea kwenye neno la unabii, nilimtabiria nikasema utajifungua kwa njia rahisi na wala hutatumia nguvu yoyote.
kwa njia rahisi, Utatumia nguvu.
Hilo ndio neno la unabii.
Aliloambiwa madhabahuni ndio likatimia.
Ndio.
Na ilikuwa saa ngapi?
Saa 9, kwenye saa 9 na dakika zake,
Akajifungua.
Yaani muda mfupi aliotoka nyumbani na kujifungua.
Pigie Yesu makofi.
Kwa sababu mimi aliponiambia vile, mama mama mama, mimi mwenyewe sasa nikawa
Okay. Kwa lugha nyepesi tumsikilize na yeye. Kwa sababu wanaambiaga nyinyi mnayeombewa hapa mpate uchungu wa laana.
Kwa hiyo mimi nasema Mungu amenitendea mengi kupitia madhabahu hii. Jamani, Mungu yupo.
Makofi.
Tusije kwa kubipu.
Usije.
Ukiamua kusimama simama, maana Mungu anatenda.
Wote sema usije.
Ila simama tu kwa ukiwa na imani.
Nimependa neno lako mama.
Ndio.
Warudi, rudia tena kusema neno. Mama rudia. Usije kufanyaje?
Ukija kwenye madhabahu tusije kwa kubipu.
Pigie Yesu makofi.
Imani. Mungu yupo, Mungu anatenda.
Unaona huyu mama ni mtu mzima. Ni mtu anasema kile alichokiona kwenye madhabahu. Na kweli alijiongeza akasafisha kanisa. Na ndio siku hiyo alivyosafisha.
Nabii, kabla sijakanyaga kwenye hii madhabahu, huyu hapa alikuwa anaumwa miguu mpaka anashindwa kutembea.
Ndio mama.
Lakini alipoanza kuhudhuria mahali hapa, hakuwa na maumivu ya mguu wala mgongo wala kiuno mpaka anajifungua. Na ndio maana nimeongea tarehe 25. Tarehe 25 alikuwa mahali hapa akiwa mzima. Tarehe 31 anaenda leba, anazaa bila tatizo la aina yoyote.
Pigie Yesu makofi mazuri. Kumbe shetani ni mwongo. Sema amina. Anakuwekea magonjwa kumbe hayapo. Muona mzee huyu Elidius walimpiga magonjwa. Sema amina. Katoka Kilimanjaro kaja kufunguliwa, leo anaenda tena kupimwa, anaambiwa hamna. Unaweza una kilije injili hii ya Yesu ambaye nabii alikupokea ukiwa mjamzito na kukuombea. Nini Yesu amekutendea?
Yesu amenitendea vitu vingi. Kwanza amenitendea kumzaa mtoto kwa njia rahisi.
Kumzaa mtoto kwa njia rahisi. Kwani huu ni wa kwako? Huyu ulimzaaje huyo?
Huyu wa kwangu. Huyu Ilikuwa shida.
Ilikuwa shida kidogo.
Nilipelekwa hospitali usiku. Nikajifungua kesho yake.
Kesho yake. Lakini huyu wa baraka wa maombezi ukajifungua Rahisi, kufika tu mlangoni tayari.
kwa njia rahisi. Ndio.
Pigie Yesu makofi. Amethibitisha unabii na maono yote ya madhabahu haya. Sema amina nzito. Neno fupi la kuambia wanawake wenzako ambao wenye shida ya ujauzito, wanaumwa miguu, wanaumwa viuno, unawaambia nini au unawashauri nini?
Nawaambia wasikose katika madhabahu hii. Mungu anatenda.
Mungu anatenda. Hebu rejea niangalie. Unaweza kukumbuka neno la kinabii lolote nililokutamkia ukiwa na mimba? Nilitamka nini? Weka mic kwenye nani?
Aliniambia najifungua kwa njia rahisi.
Kwa njia rahisi kabisa.
Rahisi. Ndio.
Na hapo nilikutoka kwenye kifungo gani? Cha umalikia au cha nini?
Cha umalikia.
Ukatolewa.
Ndio.
Baada ya hapo umezaa mtoto.
Ndio.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Naitwa nani?
Anaitwa Alvin.
Alvin. Maana yake nini? Nisaidie. Maana yake Alvin, maana yake nini? Mpaka tugugo nafikiri. Sasa nitambarikije bado sijagugu hapa. Nikaangalia maana yake. Maana yake nini mama Alvin? Au mama unaweza kujua maana yake? Mpaka tugugo. Sema amina. Alvin, babake ndo amempa hilo jina?
Amempa shangazi yake.
Shangazi. Mpaka tujue maana ya jina kwanza. Mpaka tujue maana, afu ndio nimbariki. Maana ya jina. Nitambariki leo kwa sababu mpe maiki alipenda nani?
Mama yake ndo aliamua atoe jina.
Okay. Nitambariki lakini sio kwa jina hilo. Tutafanya tafiti. Sema amen. Ya kujua maana ya nini? Tusije tukaingia 18. Sema Yesu nisaidie. Nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu nabariki mtoto huyu. Kwa damu ya Yesu akawe mtoto wa baraka aliyeshinda kifo na mauti. Kwa jina la Yesu Kristo ninambariki kiroho na kimwili, akakue katika.
Kupendeza Mungu na wanadamu. Giza lisiwe juu yake kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Sasa hiyo ni jina, tafanya tafiti after nitamkia. Sema amina.